Ni nani aliyekunya pembeni? Na wauliza ni nani aliyekunya pembeni? Eliza, ni wewe ndio umekunya eh?
Aka, so mimi.
Wanune?
Aka, toka lini simo.
Au umekunya wewe?
Aka mimi sijani.
Kwa hiyo mnakataa wote hamjanya pembeni. Haya wewe subira. Eh? Ni wewe ndio umekunya?
Mama, yaani tunataka karibu na chooni kwa ajili ya kuongea hizo mada. Eh? Sisi hapo wote watu wazima. Kama kuna mtu karibu mimi nitaenda nitasafisha, alafu unapaza sauti nani akusikie?
Ah, kama mlitaka siri hata hapa msingekuja kukaa kwenye nyumba yangu. Mngeyafanyia huko ya kwenu. Kwa hiyo kama mmekuja hapa linalofanyika bayana lifanywe bayana tu.
Mama, ni mimi hapa ambaye niloharibu mazingira.
Hey. Baba umetudownloadia wote. Maana kinyesi ulichokiacha huko mimi sikutegemea. Eh, mbona una hatari kaka?
Bahati mbaya tu.
Umebeba mabomu. Bahati mbaya gani? Huoni? Una macho? Eh? Kwa maana hiyo basi kama ndio hivyo umetoka hata bila kutawaza.
Mama,
Mimi naomba samahani, lakini nitaenda kusafisha tu.
Lione unaomba samahani. Umependa uko uwe. Unatufanyia makusudi kuanzia kesho hapa utaanza usafi. Chooni utakuwa unapiga deki. Wewe si unaona la eh? Kwa hiyo umekunya makusudi ili utukomeshe.
Naomba ndoo nikachukue maji kusafisha. Naomba ndoo.
Nikuone unampa ndoo apite mwenyewe. Kwani alivyoenda huko alikwambia umpeleke? Pita uchukue mwenyewe. Unye pembeni alafu utaki kusumbua sumbua watu. Wewe una kielele wewe. Utaondoka na wewe. Mtoto una balaa wewe. Sio kwa zigo lile.
Wewe acha udugu wangu.
Yaani umenifurahisha. Ulikula nini mwanangu mpaka lile zigo ulitoa kule?
Wewe shogangu acha nakwambia pale yaani pale kusema kula download nikasema hey hilo zigo na nilivyo download mimi shogangu sikwambii. Nimekula mafenesi, nimefakamia kama vitu kibao kama unavyonijua. Udugu wangu akasema hili jambo lisimwangushe udugu wangu. Nikaenda choo nikashusha mzigo ndi kama unavyoona ule mzigo. Wewe unaonaje kwani?
Yaani nilivyoenda kuangalia akasema mtume huyu mtoto ana balaa, mtoto ana balaa tena huyu eh?
Hey. Hey.
Yaani ni hatari. Umenifurahisha mwanangu, yaani umenifurahisha.
We.
Sasa mbali na hicho shoga yangu. Sasa kinachofuatia saizi tunafanyaje ili huyu itoke ilijendaika? Mimi silipendi, yani kampeni ziendelee kila muda.
Yaani hapa tutengeze bonge la bomu la nyuklia lile vile bubu kweli.
Sasa hapa mzee nilichokuwa na kiwaza kingine ni nini? Tukachukue maji ya beti.
We.
Vile vinguo vyake kesho asubuhi akivianika pale juu ya kamba, vyote vimwagiwe maji ya beti. Na lile tenge anayefungaga kwenda kuoga ndo abakie nalo lile lile.
Umo umo. Umo umo ndugu wangu. Yaani umo umo nakwambia.
Wamekwisha.
Bado nakwambia ni hizo timu mbili, yaani jeshi la mtu mmoja ukiongezeka mtu na mama yake.
Hapa kazi tu.
Si unaelewa?
Huu ndo uwanja wa vita. Huu ndo mchele mchele mnamwagika.
Sikia udugu wangu ataondoka tu.
Huu ndo uwanja unataka damu. Huu ndo uwanja wa maadui.
Yaani ndio uwanja wa kila kitu.
Kila siku haishii kampeni tu.
Hey, yaani mtu mpo timu mbili akijaribika kitu udugu wangu. Kama unavyonijua mimi na hela tu hilo moja.
Mume wangu, umekubali vipi kitu ambacho hujafanya? Huoni kama ni kujidhalilisha huko? Ha?
Kati yangu mimi nilokubali na mtu ambaye huenda angekataa, nani ambaye angejizalilisha? Kwa akili zako tu labda nikuulize. Mimi naweza kunywa pembeni? Naweza kunywa pembeni mimi? Nani ambaye angejizalilisha?
Hata kama ilikuwa haina haja wewe pale kukubali. Eh? So ungekaa tu kimya mimi nikamaliza basi.
Unajua kwa nini nimekubali? Nimekubali kwa sababu naona tunazalilika. Mambo gani ya kukaa kwanza kuzungumza masuala ya kunywa pembeni pale? Mimi nimekunywa pembeni. Sawa, sipendwi najua. Lakini natengenezewa vitu vya kipuuzi kabisa, yani vitu vya kumchafua mtu kabisa.
Basi najua ni hali gani tunapitia kwa sasa. Sawa. Ila tuvumilie tu babangu. Yatapita. Nakuelewa. Sawa.
Na ndio maana nikaona isiwe kesi, nikaamua kukubali tu kama mimi nimekunywa pembeni ili mradi tu vitu vingine visiende mbali, viishie hapo hapo. Mimi naweza kunywa pembeni toka lini?
Basi mume wangu.
Yaani bwana nilivyokuona, yaani na mchongo nataka nikwambie. Si unanielewa? Yaani nakwambia kuna bonge, yani bonge la issue unaambiwa. Yule mdogo wangu pale karudi Subira. Maisha yamemshinda, nataka uwe shemeji yangu. Yaani mimi ndo nakukubali ile ile. Si unanielewa?
Hebu acha masala. Kwa Subira kaja.
Subira karudi yuko pale kaja tena mume wake, yani hawana maisha, tunawafuga sisi, tunalisha sisi. Mimi ndo nihangaike, yeye na mume wake ndo wapate riziki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikufanyie mchongo yule piskali umpate, yani usimkose. Kwa sababu mdogo wangu anamfuja fuja. Wewe mwangalie ndio mmefanania mmeendana.
Sasa hapo nachokuomba ni kitu kimoja tu. Wewe unifanyie mpango tu. Mimi unajua yule mtoto mimi namuelewa sana ni yule mtoto. Kwa nakuomba sana unisaidie yani. Sasa tunafanyaje hapa?
Hilo ndio liacha. Sasa unajua hamna kile kitu cha. Aiwe.
Ah, ushaanza tena wewe. Yeah.
Haya ndio mambo mazuri nakwambia. Na kufanyia mchongo, yule mchongo ule. Yaani mimi ndo nataka vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio umeenda yule mwanaume gani? Asoga sasa takata sofa kapendeza. Ah, mimi hata simfagilii. Sasa sikia. Yaani hapo nakufanya mchongo wa vipi unajua? Yaani nataka niwakutanishe naye. Na yule mdogo wangu naenda kumpanga yule asumbue wala nini? Si unanielewa? Sasa hapa.
Nyingine tena?
Ah, na unajua mnakukubali na kukupamba kote huku. Ah.
Kidogo napenda hela, ila haina shida hii hapa nyingine.
Upendi hela mwanangu? Haya, sema nini? Wewe usijali. Mimi nitakucheki. Yaani muda fulani nakukoa yule mtoto naenda kumpangilia ile. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi naelekea hivi bwana. Haya, nyinyi wawili wapi sasa asubuhi asubuhi hai hai?
Tunaenda hapo kwa Masemeni kwa mashoka.
Sasa shoga yangu, kuna issue nataka nikwambie. Si unanielewa? Mimi kama nilivyokuwa sijapoa. Sasa na wewe mama mpaloko na Yesu tupishe sisi tunaongea mambo ya kikubwa.
Hiyo habari gani mpaka wewe akupishe uongee? Wewe usiongee tu.
Wewe naye, umeamka nayo. Sasa sikia nikwambie. Mugabo karudi. Kauza shamba lao la ulisi. Si unanielewa? Kwa mimi mdogo wangu ni yani hapa nimekuja hapa, nimetoka kwa na furaha hai hai. Mdogo wangu nataka nikuweke pale. Nitaka nikuweke pale upumzike na hizi gharika za shemeji. Si unanielewa? Yaani yule pale yule mbona kaza mwenyewe hajapoa. Yaani yupo lele lele ana pesa mimi zako paka mate na nitoka nilivyosikia kauza shamba la ulisi. Si unanielewa mdogo wangu? Si unanisikia vizuri? Mimi nataka nikuweke pale. Nayo ni pale yaani mbona mnang'ang'ania nini? Mkubali Mugabo? Ha.
Umemaliza? Hivyo hicho unachokiongea unakisikia kweli? Wewe uko timamu wewe? Eh? Sasa hizo mamilioni manyama mimi nusu nini? Haujui kama mimi ni mke wa mtu? Eh?
Haya, mume gani? Kwa mume gani? Eti una mume, naona isebe na mume. Yaani yule pale bwana yule utake usitake utakuwa naye. Shoga yangu mimi zile hela zishanitoa akili kama unavyojua ninavyopenda hela. Yaani sielewi nishachanganyikiwa. Yaani leti ningekupa mimi ndio wewe. Saizi mimi mwanamume nishamweka spare tairi. Si unanielewa? Kwanza sikia nikwambie mdogo wangu. Wewe unafeli wapi? Wewe unapua wapi wewe? Kama sio mtoto wa Masemeni. Shoga yangu unatuzalilisha, unafeli. Sikia nikwambie, huo mchongo usiwache hivi hivi.
Yaani mchongo ukishaupiga lele, kwani shemeji anajua? Shemeji kwanza hajui. Kwanza nataka kumta shemeji ananichefuaga yule mwanamume wako, kusema kweli Mungu. Hajui wala nini. Mwana mtoto akitoka ndio na kidumu. Si unaelewa kama vile shemeji kafeli huyu Mugabo na shoga yangu nakwambia ni ile unachuna visukari vinyama nyama. Mbona unataka mnaona la?
Yaani hata mshipa wa aibu huna ndugu yangu. Maneno gani unaongea mbele ya Eliza? Hivi unavyoongea hivi anakuchukuliaje? Sasa sikia nikwambia. Wewe unataka nyama wewe? Unataka mamilioni wewe? Na wewe Mugabu si unamjua wewe? Sasa wewe toka nenda kajipeleke pale. Ambie mama nipe mimi kwa niaba yangu. Wewe sijui upoje wewe?
Mtoto koma wewe. Kwa hiyo umefikia huko, kuja kukupa habari nzuri ndugu yangu umefikia huko. Kwa kweli. Hebu pishana na angalau ujue.
Ndugu wangu, chunga sana.
Samil.
Mwambie dada.
Hebu naomba niambie ukweli kwanza. Hivi unaishi kwa amani kweli? Maana ile familia naijua. Mama moto, moto fire. Unalala kabisa unapata usingizi?
Kiukweli naishi vizuri tu pale. Lakini mazali nimeamua kukaa pale, na maana nimekubaliana na yote. Na hata iweje pale mimi ni ukweni na wale ni wakwe zangu. Kwa hiyo chochote kile kitakachotokea haina budi mimi kuvumilia. Na ndo maisha. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu wanadamu hata iweje watasema, watazungumza tu. Vyovyote vile wanavyojisikia.
Basi sawa. Ila kuna muda napata mashaka. Mimi wewe mdogo wangu wa pekee.
Ndivyo. Sawa. Haina haja kupata mashaka dada. Mimi mtoto wa kiume. Kwa hiyo vyote vinavyoendelea kwangu mimi ni changamoto. Sasa nitajifunzaje na maisha ni kujifunza. Kwa hiyo sijali.
Basi wewe mimi nipika chakula hapa nikaamua nikuletee. Ukale na wifi.
Chakula tena. Basi sawa. Nashukuru bana.
Na kifika nyumbani kwa sio maskani.
Kinafika hichi. Sasa usi mchele huu. Yaani kama mchele kudada deki unanunulia ndizi kisukari au ndizi kishuga. So poa, mchele nazi. Pata maji fulani tu. Toka.
Yaani wanangu leo nimewaita hapa. Wanune, nianze mimi ama uanze wewe?
Hapo kwenye kwanza udugu wangu. Wewe anza wewe.
Subira yani anakwaza sana katika nyumba hii. We Subira. Unajua unatukwaza sana wenzio hapa eh? Na unatuuzi. Na unatutia kichefuchefu katika matumbo yetu. Sasa leo ndio nakutemea mwanangu. Hivi Subira, unashindwa kumwambia mume wako atoke akatafuta hata kazi za zege? Unashindwa kumwambia mume wako akabebe hata madumu ya maji huko, eh? Kila siku anategemea wenzie hapa wamlishe, watoto wa kike tena ndo wamlishe. Alafu unakaa kwenye mkeka eti unaleta mahaba kwenye chakula chotafuta watoto wa kike wenzio. Unamlisha mumeo. Hivi wewe una akili? Unajifahamu? Subira, naongea na wewe, dharau zako sizipendi. Uone aibu, wala ufikirii, wala ujisikii vibaya, unaona sawa kabisa. Ukiuliza hapa ni kwenu, eh? Mwanangu, hivi una akili sahihi wewe? Unajielewa?
Mama, mimi nilijua mtoto hapa unataka kuongea jambo la msingi. Mimi naongea mbele ya Eliza.
Eliza kitu gani? Eliza anatoka kwenye tumbo langu nitishia mimi? Eliza ndo anatulisha hapa? Eliza ndo mwenye nyumba?
Lakini mama, vitu vingine havimpendezi hata Mungu.
Wewe kelele. Kwa hiyo kinachompendeza Mungu bila kwenda kufanya kazi ndo ule.
Huyo Mungu mwenyewe ule ushibe ndo kamjua Mungu, ndio uweze kumkadiria na Mungu.
Sasa ukae bila kazi ndo umeruhusiwa? Ama maisha hapa atawashinda. Naomba tutawapa sufuria mjipikie wenyewe.
Nawe dada, kwani usimwambie mume akatoka?
Wewe koma wewe.
Wewe ukome wewe, tena ukome, ukome na mume wako.
Akome hiyo vipi? Akome hiyo vipi?
Tena wewe, tena ukome. Wewe. Tena ukome wewe ndo ukome.
Tena hiyo koma unamwambia huyu.
Tena ikiwezekana mtoke.
Hiyo koma unamwambia huyu ukome wewe.
Mtatoka hapa ndani siwataki.
Yaani ukome kidogo kidogo mpaka uzoee.
Kwa sababu gani? Wewe umesikia? Kama maisha hapa yamewashinda, naomba mfanye safari muondoke.
Mungu kanipa mimoyo wa ushujaa, nivumilie kila jambo la mja, ila nililona roho limenifika hapa, samaki nchi kavu na tapatapa, so kama sikupendi na kupenda mayo wangu, nivumilie na hii hali yangu, nikikupa pokea usikitupe mai wangu, Mungu atajalia tutapata bebi wangu.
Najua unapenda haiwezi kubandika kucha makeup sokesi, nivumilie mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi. Sawa nimekubali, nimekubali, sawa nimekubali, nimekubali, mbona nimekubali.
Oh na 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 na, na maina kwa ajili yako kipenzi sharara njo kutwa rodi na zurura kakijo, mimi natafuta pesa kipenzi uweze kula, mpaka nauza sigara karanga na pipi pipi, nikipata pesa mi bado ananiletea nuksi, kumbuka shakupeleka.